Vyama tanzu vya muungano wa Azimio One Kenya vinazozania nafasi finyu za uongozi bungeni, huku kila mmoja akitaka kustiriwa pahali. Na mzozo wa hivi karibuni ni kuhusu utunzi wa tume inayoshughulikia maslahi ya wabunge na wafanyakazi wa bunge. Waluke wa Sirisia na Adan Keynan wa Eldas wanakabana koo kuhusu wadhifa huo.
Wabunge wote wasijue mipaka ya vyama wanavyoviwakilisha ni maslahi yao. Ipo tume maalum ambayo imepewa mamlaka kikatiba mkubwa kuhusu uendeshaji wa ajenda ya maendeleo bungeni. Chama cha Jubilee moja kuwawakilisha katika tume hiyo. Wakati huu mbunge wa Sirisia John Waluke na mbunge wa Eldas Adan Keynan wanamenyana vikali kuona ni nani kati yao ataupata wadhifa huo.
These are positions that, yes, the party decides, but when you're in a coalition agreement or a coalition formation like the one we are in Azimio, decisions are informed by more than just the party itself.
Waluke na Keynan wamekuwa wakipiga kampeni kali huku kila mmoja akisisitiza kuwa shwa na gari la serikali.
So the slot of Jubilee Commission was given to me. I don't see any hassle.
Waluke ambaye anadaiwa kupokea uungwaji mkono kutoka kwa wenzake katika muungano wa Azimio anadai mpinzani wake mkuu Adan Keynan anastahili kutoa nafasi kwa wabunge
The position is permanent for him because he has been there for 4 terms. That is
na imani ya wabunge kwa uongozi wake. Nikimnukuu, ni wajibu wa chama kumchagua atakayewasilisha maslahi ya wabunge katika tume hiyo, na hakuna haja ya mtu yoyote kupiga kampeni kana kwamba hakuna kesho.
Let your blessings descend upon us here assembled.
Katika mstari wa mbele kuwapigania ipasavyo.
There's a very huge disconnect between the members that we chose as our PSC members and this house.
Some of the commissioners who have become so dynastic in the commission benefit personally, Honorable Speaker, from the terms that they get under the mileage terms of Parliament. They have no consideration for members of Parliament who elect them to go and represent them in the commission.
Ni kwa Wakenya.